Tulikuwepo zaidi ya miaka 500,000 nyuma iliyopita, zaidi ya milioni na kadhaa. Ndio hii Waafrika wageni walipokuja na mifumo yao ya kidini wakatuambia sisi tunatokana na mtu Adamu walioanza maisha yake miaka 6,000 iliyopita. Wanatuaminisha kwamba Afrika watu weusi ni watu waliotokana na Adamu, lakini katika usawa haki hatupo. Wanasema we are the same race, we are the same people, our father and mother is the same, Adam and Hawa, Adam and Eve. Lakini tukifika kwenye mgao wa haki ya ulimwengu, wengine wanaitwa wachawi, wengine wanaitwa masikini, wengine wanaitwa wajinga, wengine wanajiita werevu, wengine wanajiita wakuu. Hapo tumefika kwenye mgao wa faida ya matunda ya uzao wetu kutoka kwa huyo baba Adamu, lakini matunda haya yanagawiwa kwa upendeleo, kwa dharau na manyanyaso, pamoja na matusi na udhalilishaji. Hii ni Afrika na ukuu wa Afrika. Lakini Waafrika tumeendelea tukuremain calm, tumeendelea kuwa wataratibu. Ndio kizazi duniani kilichopewa majina mabaya, kilichotendewa vibaya. Lakini nikwambie, Waafrika ndio wanamiliki resources zote za kuendesha ulimwengu. Kama wakiungana, watatengeneza nyuklia ambayo mzungu hataweza kuizuia. Watatengeneza jeshi ambalo mzungu hataweza kulizuia. Watatengeneza uchumi ambao mzungu hataweza kuzuia. Watatengeneza kitu ambacho kitakuwa historia ya ulimwengu. Utapitwa himaya ya Tang Dynasty, himaya ya Goguryeo kule Asia ambayo ni Korea ya leo. Tutapita himaya za Kemeti, tutazizidi himaya za Mayani huko Azteki. Wanajua, they know it well. Wametustadi miaka mingi, wametuelewa na hawataweza kukubali kutuacha tukiwa salama. Tukiwa mmoja mmoja watatumaliza mmoja mmoja, tukiwa wengi wataingiwa na ubaridi na mioyo yao itatishika.